Ninaomba nikulete sasa kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze ya mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa. Na kama ambavyo ninakuwa nakwambia kila siku ya Jumapili, ibada zake huwa zinaanza asubuhi pale saa 2 kamili. Muda kama huu hapa sasa hivi ndio ibada ya pili inakuwa inachelea chelea, inaelekea elekea kuisha muda kama huu. Kwa hiyo nikwambie tu, fanya kuwahi kwenye ibada ya mtumishi wa Mungu. Na ibada pale zipo tatu. Kuna ibada hii ya kwanza ambayo inaisha saa 4 na kuna ya saa 4 inaenda mpaka kwenye saa 8 na nyingine inakuja kuanza mpaka jioni. Imani ndio chanzo pekee ambacho kinaweza kukusaidia wewe kupokea muujiza. Kama imani yako ni haba, ni ngumu sana kupokea kutoka kwa Mungu. Lakini ukisikiliza hizi testimony ambazo mtumishi wa Mungu ananipatia kwa ajili ya kuweza kukupatia hapa, ni kukuza hiyo imani yako ndogo, hiyo imani yako haba, ili iweze kukua na kuchukua hatua ya wewe kusogea pale kwenye viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Kwa nini nasema haya? Nasema haya, nataka nikupeleke kwa mtoto wa miaka 5. Huyu mtoto wa miaka 5 ilikuwaje? Huyu mtoto wa miaka 5 ilikuwaje? Hebu mtazame hapa akitoa ushuhuda wake mbele ya madhabahu ya Inuka Uangaze ya kwake mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa.
Naitwa Ana Makala kutokea Singida, wilaya Iramba.
Ndio.
Nilikuja hapa kuchukua maji na mafuta na kwenda kukomboa ardhi yangu, ukombozi wa ardhi.
Ndio.
Kwa hiyo nilipeleka ukombozi wa ardhi mwezi wa kwanza kumwaga shambani. Mwezi wa pili nikaenda shambani nikamkuta bweha amejichimbia miguu yote minne na mdomo hadi na pua.
Baada ya kufanya nini?
Baada ya kumwaga udongo, baada ya kumwaga udongo nikamkuta bweha amekufa.
Udongo ule tuliombea ukamkuta bweha amefanya nini?
Ina maana amejichimbia miguu yote minne, pua na mdomo vyote vimezama chini.
Alikuwa amechimbia.
Amejichimbia amezama chini hadi kifusi kimemzunguka na sehemu ile kulikuwa kukavu sana.
Hujui nani amemfukia miguu.
Yaani niliogopa, ila nikasema huyu amekutana na upako wa Mwamposa.
Haleluya. Kila kitu kilichonyosha mkono kinyume chako kinaharibiwa kwa jina la Yesu. Mama, shamba lako liko wapi?
Shamba lipo Singida.
Na ulikuwa umechukua udongo kwa ajili ya ukombozi. Kuna shida yote ulikuwa unapata kwenye shamba lako?
Yaani kuna shida kidogo ilikuwa inapatikana kwa sababu kilima kipato kinakuwa kidogo.
Hakipatikani.
Hakipatikani vizuri.
Haya, nenda kalime sasa, utafanikiwa.
Amina. Nilimpelekea mdogo wangu maji, mtoto wake alikuwa atembea na miaka 5.
Miaka 5 atembei.
Miaka 5 alikuwa atembei.
Anatembea, alikuwa anajiburuza.
Yaani alikuwa anajiburuza, anatembelea magoti.
Ndio huyu hapa.
Ndio huyo hapa.
Sasa ndio ameanza kutembea. Yesu makofi. Mtoto miaka 5 alikuwa atembei, sasa anacheza mpaka mpira. Mama, miaka 5 alikuwa anajiburuza.
Yaani alikuwa anajiburuza. Sasa mimi nilivyomkuta mwezi wa 6 nikasema huyu anatakiwa apate upako wa kibabe, maji na mafuta, lazima atatembea.
Upako wa kibabe.
Kama wengine anatembea na yeye atatembea.
Aha.
Kwa hiyo nilivyopeleka yale maji siku 3 tu wakaanza kunitafuta, nikasema vipi? Wakasema mtoto
Walipompaka wakaanza kutafuta. Wakasema
wakasema mtoto anatembea. Nikamwambia mtoto ameanza kutembea.
ameanza kutembea. Walishajua ni mlemavu.
Walishajua ni mlemavu kwa sababu kifuani alishakuwa mkubwa, huku chini ndio mdogo.
Yaani hukujua alikuwa mkubwa huku chini mdogo.
Alishakuwa mkubwa chini huku mdogo, na miguu yake imeanza kupinda pinda.
Sasa ndio huyo anatembea. Pigeni Yesu makofi mazuri. Huyo anatembea. Haleluya! Na wewe pokea kwa jina la Yesu. Na wewe ambaye mambo yako yalikuwa yaendi, aanze kutembea kwa jina la Yesu. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Baraka za Mungu ziwe juu yako na ukazidi kutenda mambo ya baraka katika familia. Amen.
Haya, umeona jinsi ambavyo Mungu huwa anawaponya watu. Nikwambie tu ya kwamba karibu sana, narudia tena, kakuza imani yako. Inawezekana unakaa na ugonjwa ambao unakutesa kwa miaka mingi. Na uzuri hapa ulikuwa unamsikiliza huyu mtaalamu wa saikolojia Dr. Elie wakati akizungumza na sisi akasema imani ndio chanzo chote cha majibu kwa kila mtu. Imani yako ni haba. Kitu ambacho nataka nikwambie kwamba imani yako ni ndogo. Hebu kaa tafakari jinsi ambavyo umetumia pesa nyingi sana kujitibia, la hasha. Lakini imefika hatua madokta wamekuambia kwamba kwa ulipofikia baba utakufa. Umejaribu kwenda kwa waganga, umetafuta waganga, yani imefika hatua Mwili wako ukikaa kwenye kioo hivi, ukijiangalia mwili unaona jinsi ambavyo umepigwa chale. Na sio kwamba ni maisha ambayo unayapenda, la hasha, huyapendi. Moyo wako unaumia kiasi kikubwa sana. Wewe na mke wako mmefika hatua kwa sababu ya kuutafuta tu utajiri, mkalazwa mpaka kwenye udongo chini. Lakini haitoshi, unaenda ofisini, huna amani na kazi unaifanya kwa sababu umevaa irizi ili kusaidie tu kwamba bosi akikuona endelee kukupenda, kwa sababu una wasiwasi kwamba saa yote unaweza ukafukuzwa. Wewe nikwambie, hayo mambo yana mwisho. Shetani siku zote huwa anakusaidia tu sehemu ndogo. Kwenye Biblia inasema shetani kazi yake ni kuchinja na kuharibu. Nataka nikwambie karibu sana kwenye huduma hii ya mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa. Sasa tukiacha hayo, ninajua wewe ni shahidi. Tunapozungumza mimi na wewe, hichi ninachotaka kukwambia wewe ni shahidi. Katika maisha yako naamini umeshawahi kudaiwa. Pale asubuhi nilisema kwamba kuna ndugu ambaye yeye alikuwa anadaiwa zaidi ya milioni 400. Nielewe vizuri, zaidi ya milioni 400 alikuwa anadaiwa. Ikafika hatua akawa hataki tena kwenda kazini kwake. Yaani hataki tena kazini kwake. Kilichotokea, alikuwa anawasha gari anakwenda Mlimani City hapa Dar es Salaam. Akifika anaenda kwenye zile parking. Nisikilize vizuri, anapaki gari yake. Akishapaki gari yake analala. Ikifika saa 7 kamili, nielewe vizuri, nadhani alikuwa anaweka alarm, inamshtua. Pale pale Mlimani City anatoka anaenda kutafuta chakula anakula. Akishashiba anarudi kwenye gari yake, anajifungia, analala. Ikifika saa 11 anashtuka, anawasha gari yake, anaenda nyumbani. Akifika nyumbani kwake anaambia mke wangu, yani leo kazini mambo alikuwa safi, namshukuru Mungu. Mke akimuuliza vipi habari ya kazini, anambia yani mambo ni safi, yani namshukuru Mungu nimepiga kazi sana. Lakini ndani mwake ana maumivu, ana majuto ya madeni ambayo yamekuwa akimsumbua. Inawezekana wewe ni mdaiwa sugu mpaka sasa hivi, na imefika watu wasema siwezi tena kuishi. Hujaiambia familia yako, hujawaambia ndugu zako, unatamani kunywa sumu. Hebu sikiliza hawa watu kadhaa wakizungumza jinsi ambavyo Mungu aliwasaidia kuweza kuyalipa madeni yao. Ilikuwaje? Hawa hapa.
Nyinyi nyote kati yenu ulikuwa na madeni, sasa yameisha. Nyosha mkono wako juu. Yameisha. Na alikuwa anakusumbua sana, sasa hakuna madeni. Shusha. Wangapi ambao sasa wameyamaliza na yanaenda kasi, yanakuisha? Yalikuwa yanakuja kasi, sasa yameisha, yanaisha kasi, yamebaki mikia tu. Na furaha.
Mimi nilikuwa mbishi kuja hapa lakini ndio.
Ulikuwa mbishi kuja hapa.
Sasa
Rudia tena hiyo sentence.
mimi nilikuwa mbishi kuja hapa lakini nikawa nimevurugwa sana kwa sababu kuna uwanja nilikuwa nimeununua ikabaki nadaiwa 800,000.
Aha. Ndio. Kwenye ule uwanja
Nikajikomiti kwamba baada ya miezi miwili nitalipa ile 800,000, nikaiona ni ndogo.
utalipa.
Lakini baada ya siku kama 4 hivi nikafukuzwa kazi.
Siku kama 4 tu ukafukuzwa kazi.
Nikafukuzwa kazi pasipo sababu. Lakini sasa na wewe huku sikukubali. Sasa nikawa nimesikia shuhuda ya yule jamaa wa Kigoma, alikuwa anasema nimekanyaga mafuta, nimerudi dukani kwangu, kuna babu ameniomba msamaha.
Akaomba msamaha baada ya kukanyaga mafuta.
Baada ya kukanyaga mafuta.
Babu aliyekuwa anaharibu biashara akaomba msamaha.
Akaomba msamaha, nikawa nimekuja. Sasa katika kuja hapa ukawa unafundisha mpe Mungu moyo wako kila tatizo.
Nitajishughulikia.
Basi katika kusikiliza ule ujumbe nikawa nimekuja hapa, nikawa nimeisha kabisa yani.
Ulikuwa umeisha, haukuwa hivyo.
Yaani nimechoka. Sasa nikawa nasikiliza na mafundisho yako, lile deni ndani ya miezi miwili nikawa nimelifuta kabisa.
Ndani ya miezi miwili kama nimekwisha.
Na hapo nikawa sijapata ajira, lakini nafanya day work tu ndogo ndogo, nikalipa ile deni, nikaisha na nimeshajenga nyumba yangu hivi na hivi.
Ukafuta. Umeshajenga nyumba tayari.
Nimeshajenga nyumba.
Haleluya. Nenda ukastawi sana. Sasa wewe umesema ulikuwa mbishi sana.
Sasa hivi yani nakubali na surrender.
Unahubiria watu huko mtaani.
Ndio na surrender sasa hivi.
Haleluya.
Kwa jina mimi naitwa Eli Andrea Masawe.
Ndio, Masawe.
Mimi nimependa tu kueleza kitu ambacho kilinisababisha mpaka nikaja hapa.
Ukafika hapa.
Ni mambo ya mikopo.
Mikopo.
Yaani mikopo, yani ilikuja kwangu kama imetumwa. Hapo mwanzoni mimi nilikuwa mzuri, nilikuwa nafanya biashara zangu mzuri, zimepanda na Bila mkopo, na magari, na miliki magari kama matatu na biashara mengine, duka nini.
Bila mkopo unafanya.
Lakini tu siku moja ikaja nikiwa natembea nafunga mizigo kule Manzese kule, wakaja watu wa benki wanatembea kutangazia mikopo na nini.
Wanaongea
Basi ndio nikajisikia na mimi ngoja nikakope mikopo. Nikaenda kukopa mikopo. Kama nilikopa milioni 23.
Milioni 23.
Nikaanza biashara, nikawa naenda Kampala. Lakini katika kwenda Kampala nini ikatokea ile hela ikapotea yote.
Ikapotea yote.
Badala ile hela kupotea, nilivyokuja sasa, badala hata ningeuza hata gari moja nilipe mkopo, nikaanza kukimbilia benki nyingine. Nakuja na rejesha rejesho moja, ile hela niliyobaki nayo nyingine naitumia tumie naisha. Ikifika rejesho la pili sina, na tayari na benki mbili.
Tayari na benki mbili.
Nakimbilia tena benki nyingine mpaka nikakuta na benki sita zinazonidai.
Benki sita.
Benki sita. Sijui la kufanya. Sasa nikaanza kuweka magari bonding. Nikaweka magari bonding, naweka, nashindwa kwenda kulikomboa linaisha.
Linaenda.
Mpaka nikaisha yote, nikakimbilia mahakamani.
Aha.
Nikaweka stop order. Bado nikaendelea kusumbuka.
Ndio.
Yaani nikatamani afadhali nife.
Ndio.
Basi katika kuhangaika huko kuna rafiki yangu ndio nikamwelezea.
Ndio.
Basi akaniambia, bwana, kuna kule Kawe kuna mtume mmoja.
Yeye alishawahi kuja hapa.
Ameshawahi.
Akasemaje?
Akaniambia ukienda kule Kawe bwana, nilikuwa na matatizo yangu.
Na alikuwa na matatizo.
Alikuwa na matatizo. Naye akaja Kawe hapa akapata maombi, akapata maji na mafuta, amepona kabisa.
akapona Pigia Yesu makofi. Akakwambiaje sasa?
Akanambia wewe na wewe jaribu uende.
Tatizo lako lilokuja nalo sio tatizo.
The problem that you came with is not a problem.
Mimi nataka ligeuke.
I want it to change.
Litakuwa mahubiri kwa watu wengi.
It will be a preaching to many.
Maana likiondoka, wewe utakuwa mhubiri.
Because when it leaves, you will become a preacher.
Wewe ndio utakuwa mhubiri wa neno la Bwana.
You become a preacher of the heart of God.
Ona huyu mimi sijamfuata.
Look at this man, I've not followed him.
Alipopokea muujiza, akawa mhubiri.
But when he received his miracle, he became a preacher.
Anamsikia huyu, ambaye sio na wasiwasi.
When he had this person, he said, don't have a problem.
Hello. Tatizo lako shetani amechemsha.
Your problem, the devil has made a mistake.
Shetani amechemsha.
The devil has made a mistake.
Litakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
It will be for the glory of the Lord.
Kwa ajili ya ushuhuda.
Because of testimony.
Nilivyokuja hapa, mimi nimefika tu, nimekaa kawaida.
Ndio.
Umehubiri, umemaliza, nimefuata yale ulikuwa unahubiri.
Ndio.
Nimechukua mafuta na maji, nimeenda nayo, nikawa nahudhuria, nikaona mambo yanaanza kubadilika.
Mambo yanaanza kubadilika.
Mambo yanaanza kubadilika polepole. Nikaanza kupata shughuli ya kufanya. Mtu kanibeba tu.
Vitu, mtu anakubeba. Unafanya.
Nikawa nikaenda nikaanza polepole polepole, nikaona nafanikiwa, nikaanza kulipa, nikaanza kupunguza.
Madeni ukaanza kulipa.
Mpaka leo nilikuwa na milioni 34.
Yalifika ngapi? Unadaiwa.
Na mpaka leo sina hata shilingi ninayodaiwa.
Mpaka leo? Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kalipa madeni mpaka leo hakuna senti.
You paid all your debts and I don't owe a dime.
Nimeshalipa madeni yote na hali inaendelea vizuri na Mungu ameshanisaidia.
Alafu
Nimenunua na nyumba mpaka sasa hivi kuna tazamia ninunue gari muda mfupi tu.
tayari umenunua nyumba. Gari. Hallelujah.
Ni Yesu amefanya upya tusio.
Nenda ukafanikiwe.
Oh, yale yote
Kwa Mungu aliyekutendea, nenda ukastawi zaidi.
ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nadaiwa benki mbili milioni 400.
Ulikuwa unadaiwa benki mbili milioni 400.
400. Sasa hivi nadaiwa milioni 80 tu.
Hallelujah. Okay, kabla hujakuja hapa ilikuwaje hiyo milioni 400 inakusumbua?
Nilikuwa na matatizo mengi kwa kweli. Nilikuwa nalala naenda baada ya kwenda kazini, kama nakwenda kazini naishia Mlimanicity, nalala pale, napaki gari nalala.
Baada ya kwenda kazini unapaki gari kwenye Mlimani City unalala kwa sababu umechoka na madeni.
Nalala. Saa 6 ikifika Naenda kula chakula hotelini, narudi kulala mpaka saa 11 narudi nyumbani. Mke wangu kuniuliza, naomba nimetoka kazini bwana. Kazi inaendelea vizuri. Mpaka kazi nikaanza kuifunga kabisa.
Kazi ukaifunga.
Ndio.
Ukaanza kuifunga.
Ndio.
Sasa nani alikwambia uje hapa?
Ni dada mmoja aliniuliza gani mpaka kila siku nalala hapa?
Aligonga kwa mlango wa gari.
Wa gari.
Mlimani City.
Mlimani City.
Akasema una shida gani kila siku unalala hapa?
Nikamwambia madeni, alafu kazi siipendi.
Ukaambia madeni.
Alafu kazi siipendi.
Na kazi uipendi.
Ndio.
Akakwambiaje?
Akaniambia kwa Mwamposa.
Akasema nenda kwa Mwamposa.
Ndio. Nikaja nikamkuta hapa.
Ukamkuta.
Ndio.
Nini kimetokea baada ya kuja hapa?
Baada ya kuja hapa siku ya kwanza tu nilifunguka kidogo.
Siku ya kwanza ukafunguka.
Kidogo.
Aha.
Baada ya kusikia mahubiri yako niliona matamu.
Ukaona matamu.
Matamu.
Ukaendelea kuja.
Nikaendelea kuja, nikaendelea kuja. Nikalipa benki ya kwanza.
Ukalipa benki ya kwanza.
Milioni 100.
Milioni 100.
Benki ya pili kabaki milioni 200 na kitu.
Aha.
Nikailipa sasa imebaki milioni 80.
Umebaki na milioni 80 kulipa.
Ndio.
Huo ni mkia tu. Sema amen. Sasa unawaza inakuwaje? Deni ni roho na inapambana usililipe.
Na sasa hivi nimeweza kununua gari mpya.
Sasa hivi umenunua gari mpya?
Ndio. Gari mbili.
Gari mbili.
Ndio. Nimejenga nyumba mbili.
Tangu umefika hapa?
Tangu nimefika hapa.
Nyumba mbili tayari.
Nimejenga.
Gari mpya umenunua?
Nimejenga nyumba, nimefungua kiwanda cha kukoboa karanga Cha kukoboa karanga na kusaga karanga na kupaki.
Umefungua na kiwanda? Piga Yesu makofi. Aya ya ya, haleluya. Njoo hapa. Piga Yesu makofi. Amekuja hapa, number 1, amefurahia neno la Bwana. Number 2, ameanza kulipa. Kwa lugha nyingine kama asinge, manake amefanikiwa zaidi ya madeni aliyokuwa nayo.
Na wateja wangu wote walikuwa wamenikimbia wamerudi sasa.
Wateja wako wote walikuwa wamekukimbia.
Wamerudi.
Wamerudi.
Nilifika mahali hapa kama unavyosema ni mtu ambaye anachechemea. Mume wangu nilimshauri achukue mkopo baada ya kusimamishwa kazi ghafla.
Ndio. Ukamshauri tuchukue mkopo.
Nikamshauri twende tukachukue mkopo.
Ndio.
Kweli Mungu alijalia tukachukua mkopo.
Aha.
Tulipochukua mkopo nikamwambia tununue daladala kwa sababu ndio biashara ambayo niliamini inaingiza pesa kila siku.
Aha.
Akanisikiliza, nikachukua ule mkopo tukanunua ile daladala.
Ndio.
Baada ya kununua ile daladala iliniingiza katika maisha ambayo sikuwahi kuyafikiria.
Iliwaingiza kwenye maisha ambayo hamkufikiria.
Sikuwahi kuyafikiria. Iliniingiza katika madeni makubwa, madeni ya mamilioni ya pesa.
Zaidi ya ile hela ya daladala.
Zaidi mara mbili. Kwa sababu tangu tulipoinunua ile daladala hakuna siku ilikuwa nzima, kila siku ilikuwa mbovu.
Hakuna siku, kila siku.
Kila siku iendayo kwa Mungu. Na kama siku itakuwa nzima basi ile hela yetu itaenda gereji kesho yake. Ikafika wakati madereva ukiwapa ile gari wanakwambia bosi, wanatena wanatutupia funguo, shika funguo yako, gari yenu ina mauzauza, siwezi kuendesha gari namna hii.
Aha.
Ikafika wakati pale stand Kariakoo ilikuwa inapaki Kariakoo, madereva wakaiweka mjadala ile gari na kusema kwamba hii gari itoke hapa, gari ina mauzauza.
Ina mauzauza.
Kwa sababu ilikuwa ile gari watu wakipanda gari wanasema wanaona watu kwenye ile gari.
Aha.
Ile gari wanavodai hivyo.
Ndani ya gari wanakuta watu.
Ile gari iliniletea maisha ya umasikini ambayo sikuwahi kuyafikiria.
Ndio.
Ilikuwa yani ni kila siku inabidi tukope pesa ili itengenezwe.
Aha.
Tulibadilisha kila kilichowezekana, lakini haikufanikiwa.
Ndio. Aha.
Nikapata dereva mmoja akaniambia, dada, nenda kwa waganga kwa sababu hii ni tatizo.
Akasema nenda kwa waganga.
Akaniambia hivyo, nenda kwa waganga.
Aha.
Kwa kweli nilizunguka kwa waganga wengi mpaka Tanga tulifika.
Ndio.
Lakini matokeo yake ni kwamba yani inakuwa kama inakuongopea leo tu, kesho inaendelea vile vile.
Aha.
Nikakutana na dada mmoja alikuwa akiabudu hapa, anaitwa Dola.
Ndio.
Ni mtendakazi wa mahali hapa.
Aha.
Akawa akinisifia sana juu ya mahali hapa kwamba pale kuna Mungu. Nikamwambia kweli? Akaniambia yeye amini. Nikasema mimi nimechoka, siwezi kuamini chochote kwa sababu nimeshachoka.
Ndio.
Akachukua kichupa cha mafuta akaniambia hebu kunywa mafuta kwanza.
Akakupa.
Akanipa. Nikamwambia dada, mimi moyo wangu umechoka, naomba usinipe mafuta. Akaniambia hapana, amini. Kwa kweli nilipokea yale mafuta nikayaamini.
Aha.
Nilikuja, niliporudi nyumbani nikaanza kusikia vitu vya ajabu, nikasikia kama moto ukinitembea mwilini. Kesho yake nikamfuata, nikamwambia dada, umenipa vitu gani, mbona sielewi mwili wangu? Akaniambia dada, siwezi kukupa kitu kibaya, ngoja na mimi ninywe. Na yeye akanywa mbele yangu nikishuhudia.
Aha.
Nikamwambia dada, basi kama ni kitu kizuri mimi naamini. Akanipa maji na udongo.
Ndio.
Nikaanza kumuelezea juu ya biashara yangu. Akaniambia sasa nikwambie, nenda kamwage kwenye ile gari.
Kamwage kwenye gari.
Kamwage kwenye gari. Nikachukua, mume wangu ni imani tofauti.
Ndio.
Ilibidi nimuongope. Akasema kama ni hivyo sawa.
Nikavichukua vile vitu nikaenda nikampa yeye mwenyewe, akaenda kuvimwaga Yeye mwenyewe.
Akamwagia mwenyewe.
Baada ya kuvimwaga vile vitu, kesho yake gari ilifanya kazi siku nzima.
Siku nzima. Ilikuwa haifanyagi hivyo.
Siku nzima. Haiwezi. Kesho kutwa yake ile gari ikafanya kazi tena siku nzima.
Siku nzima.
Nikasema labda naota. Ile gari ilifululiza wiki nzima.
Bila kuharibika.
Mara hata mara moja, na hesabu ikawa ikija yote kamili.
Inaleta hesabu kamili.
Ikabidi sasa niseme ni nini au labda itaendelea kuwa mbovu. Kwa kweli nikawa siko
Ukawa bado hujaamini.
Gari ile ilifanya kazi mwezi mzima, haikuwahi kusumbua. Ikabidi dereva aniulize, dada wewe utakuwa ni mchawi.
Pigia Yesu makofi. Ikabidi dereva kuulize,
Haiwezekani hii gari imesimama imenishinda mimi, nimeihangaikia sana gari yenu imenishinda. Nikamwambia mimi ndo niliyeinunua hii gari, kwa hiyo usitaki kujua vitu vingine. Nikawa namwambia nizungushie gari nyuma ya fence, nikawa naiosha, nikawa naiosha. Kesho yake nilipokuwa nikiiosha sasa huku naitamkia, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshasikiliza mafundisho yako.
Umeshaanza kusikia kwenye redio sasa.
Nikawa nakuja saa nyingine nasikiliza kwenye redio, nikamwambia wewe shetani, gari nilipewa na Mungu naifunika kwa damu ya Yesu. Nikawa nikipanda namwambia Mungu wa Mwamposa, naimwagia mafuta na maji, namwambia Mungu wa Mwamposa na kuomba nitetee kwenye hili, sababu naamini Mungu wa Mwamposa ni Mungu ambaye yuko hai.
Unaimwagia mafuta maji.
Kwa kweli nilimuona Mungu wako.
Amen.
Siku iliyofuata kilidondoka kichupa ambacho ndani kina mtoto.
Ndani ya gari.
Ndio, ambacho kilikuwa ndani kina mtoto ambaye kama yuko njiti. Ni mtoto ambaye alikuwa yuko hai, yani mtoto njiti.
Mtoto kabisa.
Ni mfano wa mtoto ambaye ametolewa kabla ya muda.
Ndani ya kichupa.
Ndani ya kichupa cheusi. Kila kichupa dereva alipokitupa akampa mume wangu. Ona nimekuta mtoto. Nikamwambia mume wangu naomba usikishike. Akasema mimi siamini vitu hivi. Nikamwambia naomba usikishike hicho kichupa. Dereva akakichukua akakitupa. Nikamwambia naomba mpe ya mafuta apake. Dereva alivimba mkono kama mtu ambaye ameng'atwa na nyoka.
Alipokitupa kile kichupa.
Alipokishika kile kichupa, alivimba mkono na kuumwa wiki nzima, ikabidi wampeleke kwa ndugu zake. Nikamwambia mume wangu nakuomba mpaka mafuta na uamini kwamba hamna kitakachoendelea. Tangu kile kichupa kilipodondoka niliona mafanikio ya ile gari, na mpaka sasa hivi tuko level nyingine kiuchumi.
Mko level nyingine Madeni
Kabisa. Yameanza kuisha. Yaani madeni yaliyobaki ni madogo sana.
Madogo sana. Nani mtenda miujiza?
Yesu.
Wewe unapambana, kumbe kuna vitu. Mmeo anasemaje? Ameelewa ni mafuta?
Ameelewa.
Ni maji ya upako.
Na amekuwa hata akitembea kwenye sehemu kila atakayokwenda, Hatawezi kutembea bila mafuta, na aita ni ulinzi.
Kokote anakokwenda.
Kuna vitu kivisikia katika hali ya kawaida, na ukiwa kama ni mtu ambaye umesoma unaweza usielewe, na kwa wakati mwingine kwa sababu ya elimu yako kubwa unaweza ukahisi hawa watu wanatapeliwa, hawa watu wanadanganywa. Lakini ole wako siku ya kukute, utamtafuta Mungu popote alipo. Nakwambia tena, ole wako siku ikukute, utamtafuta Mungu. Ukisikiliza hizi testimony watu wanazopitia kwenye maisha yao, ni somo kwetu wa Tanzania, lakini pia ni somo kwako wewe mtu ambaye unatutazama kwamba Mungu ana njia nyingi. Wanadamu ni wabaya sana. Hebu angalia huyu dada ambavyo ameteseka na gari lake, kalinunua kwa mkopo, lakini watu walivyokuwa na roho mbaya wamefanya kila jitihada kuhakikisha kwamba anakuwa maskini. Inawezekana wewe ni mtu ambaye uko hapo nyumbani umenunua kiwanja chako, lakini huwezi kujua kile kiwanja kiko pale kuna watu wangapi waliwahi kufanya mazindiko mabaya, wachawi waliweza kukaa pale kufanya vikao vyao mara ngapi. Kila ukijitahidi kutaka kujenga, umeanza msingi, lakini mpaka leo nyumba haijapanda. Na sio kwamba una hela, yaani unapata, lakini ukitaka kufikia tu wazo la kutaka kwenda kuweka simenti, la kuweza kuweka mchanga pale, wapi, mawazo yanakataa. Nataka nikwambie, chukua nafasi ya kuweza kumtafuta mtumishi wa Mungu, Mtume Mwamposa, ili aweze kukusaidia. Ninaamini katika Mungu. Nataka nikwambie, chukua muda wako, kaa peke yako. Ngoja nikwambie, wakati mwingine imani bwana nitakuwa kama chizi. Jifungie mahali peke yako. Alafu waza jinsi ambavyo unapitia mateso. Usimsikilize mwanadamu, sikiliza sauti ya Mungu inazungumza nini na wewe asubuhi hii ya leo. Baada ya kusema hayo, ni kushukuru kwa kuweza kuitazama Chomoza ya Clouds TV. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuanza nasi toka pale saa 12 asubuhi. Nilikuwa naye Jose Mwana hapa pamoja na Ezra Kaaya. Kikweli Mungu awabariki sana Jose pamoja na Ezra. Mmekuwa baraka kubwa sana, kubwa sana kupitia Chomoza. Lakini pia tushukuru wewe ambaye unachukua time yako kutazama Chomoza, na hata wengine tukikutana barabarani mnatusalimia. Hakika endeleeni kutuombea sana. Narudia tena, Tuombeni sana, na sisi ni wanadamu, kuna wakati tunapitia changamoto nyingi, lakini Mungu anatuvusha. Tuko hapa kwa sababu ya kuweza kujenga mwili wa Kristo. Hatuko hapa kwa ajili ya dhehebu, hatuko hapa kwa ajili ya dini fulani, lakini tuko hapa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Mungu akubariki sana. Niseme tu uwe na Jumapili njema yenye amani na utulivu. Mungu akubariki.